Oscar Oscar ni miongoni mwa wachambuzi walioikatia tamaa Yanga kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa kuitoa Klabu Africain nchini kwao Tunisia. Oscar Oscar alikuja na maandiko mengi, mojawapo ni andiko ambalo lilikuwa linasomeka hivi: kiukweli Simba Queen wanawakilisha nchi vizuri kuliko Yanga. Alitoa andiko hili mara baada ya Simba Queen kufanikiwa kutinga hatua ya makundi nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Sasa aibu imemkuta kwa Yanga kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho, na sasa amekuja na uchambuzi wa kuisifia Yanga tena. Ameandika hivi: Mgumba kapata mimba Tunisia, sasa anatema mate kila sehemu. Lakini hakuishia hapo, akaja na andiko lingine linasomeka hivi: Klabu Africain wangecheza na Simba wangefungwa mechi zote nyumbani na ugenini. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: Yanga anakwenda kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, nimekaa pale. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: natamani TFF wamfungulie kwa siku moja tu Manara ahutubie taifa. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hatimaye aibu iliyopatikana Singida imefutwa na goli la Aziz Ki. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: naomba Aziz Ki apelekwe jeshi la zimamoto na uokoaji please, aungane na Majaliwa. Na hizi ni nukuu za Oscar Oscar, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, akitoa nukuu zake mara baada ya Yanga kutinga hatua ya makundi. Na hii imekuja mara baada ya kuikatia tamaa kwa Yanga kufuzu hatua ya makundi, kwamba Yanga amezoeleka miaka yote kwenye mechi za kimataifa akiwa na Nabi hawana rekodi nzuri. Sasa wameprove na wameonesha maajabu makubwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassani Thabiti. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment video zetu.